Hello, hello guys. Welcome to TVC 247. I'm Purity, your host, of course. It's I Miss You show. Na leo in studio tuko na a guest from the sports department. Last time tulikuwa na Martin from the news department. Leo tuko na mgeni wetu hapa, atatupea maoni yake na tujui na topic tunaongelelea.
Mm.
Sijui yeye ndo anaanza kujiintroduce. Yes, karibu.
Mm. Mgeni ndani ya TVC 247, nadhani mtakuwa mmeniona kwa muda. Mimi naitwa Emmanuel Omari. Maswala ya kimichezo nayapendelea sana, lakini leo nimeona kwa sababu Valentine's imekaribia na pia mpenzi wangu wa kitambo namkumbuka.
Tutembelee kidogo.
Ama nataka kutuma salamu.
Nimpungie tu mkono popote alipo aseme kitu, na unajua ni I miss you. Kwa hiyo
Tunaweza organize pale na director atuconnect simu mpigie. Pia tunapatanisha.
Lakini hiyo ya kupiga simu aje kwa siku nyingine. Hapo itasumbua kidogo kwa saa hii. Nadhani ako busy. Saa ako busy.
Tunaweza kufanyia patanisho, haina shida. Sidhani kama ako busy, tunaweza jaribu.
Ah, lakini next day na next week.
Kweli.
Ni mpange kwanza.
Sawa.
Mimi hapa ni Eric kama kawaida, hii ni Miss You, welcome again.
Nami hapa ni wako Davis Hamisi hapa kama kawaida, na hii ni I Miss You Show, na leo na tunakupakulia vitu moto moto siku ya leo. Nadhani leo kuna wengi tutawafunza mengi zaidi.
Akiwemo mwanahabari wetu wa spoti.
Na si michezo peke yake, si michezo ya uwanjani tu.
Kuna michezo pia mapenzi.
Kuna uchambuzi wa mapenzi.
Tutakuja kufahamu.
Na uchambuzi wa mapenzi pia na anafanya.
Tutakuja kufahamu. Na nimesikia mkisema eti kwa nini mtu mwenye mlikuwa na yeye kitambo kwa mapenzi anaweza sababisha mapenzi yako ya kisasa yakuwe na misukosuko. Nimepitilia pitilia kwa mitandao ya kijamii nikaona ujumbe wenu. Kwa hiyo sijui kama dada wetu hapa anaweza tuanzishia mada kwa sababu naona ni kama una mpenzi wa kitambo.
Acha Hamisi aanze kwa sahihi. Juu.
Mbona
Labda
Acha Hamisi aanze kwa sasa.
naam, labda kwa kimombo huyo ameongea kwa Kiswahili na labda kuna wengine wanajua Kiswahili, wengine wanasema ni kigumu,
Watafaidi.
Kigumu kidogo.
wengine wanasema ni rahisi, unaona.
Kabisa.
Sasa yeye ameongea kwa lugha ya Kiswahili, so mimi nitaongea hiyo topic kwa lugha ya kwa King'eng'e ama Kimombo.
kwa King'eng'e.
Kiswahili si lugha zetu tafadhali.
Ndani ya I Miss You Show kumbe mnakuanga na lugha ngumu.
Huku pia lugha tunachambua.
Lugha lazima imani.
Na mnaipiga vizuri, mnaipiga vizuri.
Kiswahili tunakimanya. So topic ni how can your ex-lover affect your current relationship?
Like how can missing your ex-lover
Na inaweza affect your current relationship.
current relationship.
Naam.
Labda tukianza, mwanaspoti wetu hapa, mwanahabari wetu wa spoti alikuwa ametuambia angependa tukianza show, angependa kumpungia mpenzi wake wa zamani.
Hadi jina unaweza taja.
Labda unaweza tuambia ni nini nakufanya wakati huu una feel like umsalimie hapa mbele ya show. Labda ni kama hii Valentine kuna uwezekano wa nyinyi kurudiana.
Mipango.
Tuweke tangazo kamili.
Hakurudiana hapana.
Tuweke bango.
Kurudiana hapana, lakini kuna uwezekano ya kusalimiana, kupungiana tu mikono hii Valentine's.
Hata kutumiana zawadi hivi, unajua.
Lakini pia hivyo ndio inaanza watu kurudiana. Inaanza salamu polepole.
Aliniambia hiyo story ya pesa walitoa, kwa hiyo alikuwa anitumie hiyo, lakini sasa
Kuna zawadi mingi, si pesa peke yake.
Kumaanisha huwa mnaongea.
nadhani kwa wiki kama mara moja. Hivyo.
Siko nadhani niseme ukweli.
Ni useme tu ukweli.
Kwa wiki mara moja, kwa wiki mara moja.
Labda sasa tukianza.
Ni kujulia, unajua alikuwa ni mtu mwenye anajali sana mimi nikifanya vitu vizuri kwa maisha, kwa hiyo anani
Kuna utu.
Sasa unajua ingekuwa mimi ni mwalimu wa Kiswahili wa kufanya uchambuzi wa hizi wanaita ma set books. Ingekuwa nasema yaani mnamisiana kwa ile mambo ambayo mlikuwa mkifanya both emotional support na pia ile kugiftiana.
Kabisa kabisa. Alikuwa ananipea emotional support. Huyo ni mtu ambaye wakati nilikuwa chini, unajua kuna wakati kwa maisha unakuanga downs na ups.
Sasa
Yeye alikuwa anaonekananga sana kwa downs. Hao wenye wanakuja kwa ups ya wachana nao.
Sasa kumaanisha Kuna uwezekano wewe hutafuata mtu mwingine. Maanake unajua vile umesema, kuna uwezekano pia wa kuangalia.
Lakini tunaangalia hadi mimi na yeye tulikuwa tunaongea hiyo kitu. Tunajaribu kutafuta mbinu venye atanifuta kwa mawazo yake, pia mimi nimfute.
Sasa kumfuta hiyo ni mwache kuongea, hiyo ni moja kwa kila wiki.
Mwache communicate kabisa.
Yaani tunaweza
Lakini venye amesema kwa wiki mnaongea mara moja, unajua hawezi acha mtu ghafla. So unaweza sema after 2 weeks mnaongea mara moja, ukienda hivi after 3 weeks hivyo process.
So tunataka tupeleke mwezi moja mara moja, alafu sasa turudi status view, alafu sasa turudi deleting numbers.
Haya.
Ya, itakuwa nzuri.
Na itakuwa mtoto uwiano.
Labda
Lakini kwa sasa uko na mtu kwa sasa.
Hapana, hapana.
Ah, sasa hii mada ya kwetu.
Watazamaji wa TVC 247 kwa sasa tukielekea Jumamosi niko bure kabisa.
Na ungetaka
Ni ukweli.
Unaweza taka kuwa na mtu before Saturday.
kuwa tena mtu.
Eh?
Unaweza taka kuwa na mtu.
Wacha tuanze Sunday.
Mbona?
Sunday, kuanzia Sunday kuenda mbele itanisaidia sana. Lakini hapa
maanake unaona kuna uwezekano utaitishwa nini hela
hapana, si kuitishwa.
Ni
Like yani ukiangalia saa hii, si hivyo, wacha niseme hii nitoke.
hiyo mari. Aha.
Like ukiangalia saa hii kwa hii period ya leo ni Wednesday mpaka Saturday hapo hivyo.
Wednesday.
Watu wasichana wengi hata ukimapproach akili yake na ring Valentine.
Valentine.
So anakubali tu. Unaona? Kuna hiyo tu ya kukubali tu, acha nikubali nipate mtu wa kunipea gift. Lakini akubali willingly eti mtadate. Unaona? So nataka kutoa, but niko bure, niko bure guys.
Sitaki kuingilia mwenzetu ndani sana ikuwe tunafanya uchunguzi. Labda Purity, unaweza tuambia ni baadhi ya mambo gani ambayo yanaweza fanya hiyo current relationship yenye mtu ako anze kumiss the previous relationship yenye alikuwa.
Naweza feel like kitu alikuwa anapewa kwa previous relationship yenye apewi kwa sasa inaweza fanya kwetu anakaa anasema heri tu sasa ule mwingine. Tuseme for example kama alikuwa amezoea kugiftiwa, alafu inafika kwa hii relationship yako love language ya huyu partner wake labda si kugift, so
Ni kwenda shamba.
unapata mgift anampea yenye alikuwa amezoea. Unajua kama ulikuwa umezoea kitu fulani kwa previous relationship na uja get over it, utakuwa unakaa tu unasema, ah, niko kwa hii relationship lakini
Na venye umeuliza, umesema love language, niko na swali hapo kwa love language. Inakuanga rahisi kupatana na mtu mwenye love language yenye anataka na yenye wewe unataka zinaendana kweli?
Ni rahisi kupata mtu mwenye like mko na same love language.
Eh, hiyo ni rahisi.
Sasa ndo maana
Unaweza pata iko
Kwa sababu ule mwenye nasema ni kama yangu na yeye ilikuwa inaendana.
inakwanga
Lakini sasa ninajaribu kuangalia kuanzia Jumapili
Sasa unajua
ndo
kwenda mbele kama
kumaanisha
maana
nitapata.
wewe ni kama mjaachana,
hatukukosea kuwa nini hamjaachana bado.
Eh?
hamjaachana bado.
Kitu yenye ilifanyika inabidi tuachane.
lakini hapana, unajua ukijuana na mtu vizuri na unajua love language yake. Sasa kama unataka the same same love language, jaribu species
Kuna mwingine nilikuwa nasikia anasema love language yake ni kumprovide chenye anataka.
na hujamuoa bado.
Unajua hapo kidogo mimi
Hutaki kutengeneza responsibility ya baba ama ya mzazi.
hapo ilinisumbua kidogo.
Wasema bado hujafika ile miaka 25 ya rais ya kuoa.
Unajua nimekaribia lakini sasa hapana.
Ni ngumu.
Hataki ku provide.
Comrade anaumia.
Hamisi, ni kitu gani ingine unaona pia inaweza leta utatanishi kwa current relationship yenye mtu wako?
Kwa current relationship, ukianza kufikiria mtu ambaye mliachana, kuna madhara. Mfano kama umeanza kufikiria mtu alafu stress zianze kukujia, unaona? Kwa sababu huyu mwenye mko na yeye ako na vitu ambavyo wewe uliviona, alafu kwa huyu mwenye ulikuwa naye pia kuna vitu ambavyo unaviona. Katika relationship kuna stages ambazo ziko, kuna maji, kuna hiyo awkward, alafu kuna hiyo attraction ambayo unaona kila kitu kiko sawa, lakini ikifika pale kwa awkward hiyo stage sasa unaanza kuona ai, hii kitu nilikuwa nimeipenda lakini sasa hii siipendi, unaona?
Haikubambi tena.
Kwa hivyo unaweza fikisha hapo mpaka unaanza kuwa na stress. Mwenzako ako sawa lakini wewe uko na stress. Unakuuliza ni nini? Hutaki kusema. Unakuja hapa mwanzo sasa mnaanza kugombana.
Inakuwa ngumu kujieleza.
Mkigombana mnakosana, mara unaanza kusema mtu ako violent, sijui ako toxic. Lakini wewe ndio umeanzisha.
Lakini labda unajua, nikiongezea nini kitu yenye Hamisi amesema, ile unaweza pata kuna vile, unajua kuna different treatment kila mtu anapata in a different relationship. So unaweza pata Na kuna some expectations zenye unapata watu wanakuanga nazo before mtu aingie in a relationship.
Eh,
So tuseme kama maybe kitu ilifanyanga huyo akatoka kwa hii relationship ni mtu kuwa toxic.
mm,
Ile na huyu kukuwa toxic yake ni some circumstances zilikuwa zinamfanya yeye akuwe toxic.
mm,
So akitoka akikuja hii relationship mpya, maybe ako na expectations zenye sasa kwake kitu ana search ni mtu mwenye si toxic, mtu anampea peace.
eh, eh,
Sasa akikuja kwa hii side apate huyu msee si toxic.
mm,
Lakini ikifika mambo na nini vile sasa kumtreat inakuwa ni kitu kingine, juu hapa unapata sasa huyu jamaa alikuwa hata anampea magift ama ni mtu mwenye alikuwa open hata kumuelezea and everything, ni watu wako open.
mm, mm.
Unakuja hii side mtu tu amefura tu kwa nyumba, like okay, ni natural mtu anakaa hivyo, but sasa we according to you una feel like mbona mtu ako ni kama ako na hasira each and every moment.
Mm,
So unapata unaanza kufikiria unasema yuko place ilikuwa na elimu ngumi, lakini at least hata vile ile time yenye ako sawa, akili yake iko sawa.
mm.
Kwa hiyo nyumba si tuna flow Tuna flow vizuri.
Mambo yako vizuri. Eh, kwa hivyo
Naona mwenzetu hapa Purity anasema labda kuna
Hapana, unajua mada inafurahisha sana. Unasikiza tu bado unafurahi tu.
ama labda kuna uwezekano tunaguza mtu kwa mfupa.
Unaweza kuwa maybe kati yetu hapa kuna
Lakini hata director wetu alikuwa anaona kama anaumia sana.
Director ni kai inamguza guza.
eh.
Na anaitwa Martin kwa faida ya watazamaji. Ni Martin. Ni Martin. Kwa faida ya watazamaji ni anaitwa Martin.
Nasema imemgusa, lakini usijali, ni hali tu ya kawaida na
Ni hali ya maisha.
Sasa ukiangalia ni vitu gani ambazo hizi
Lakini kulingana na mimi pia kwa hapo kwa love language. Wale wanasema kuprovide ndio love language yao. Nataka niwakumbushe kwa hii uchumi ya saa hii, hizo expectation tushushe kwanza. Unaona? Tushushe hizo vitu.
Lakini unajua mimi na feeling ukiingia kwa relationship, acha kupea mwanaume responsibility ya mzazi.
Acha nikuulize. Kabisa.
Unaona?
Alafu nataka niulize wasichana hivi. Msichana mwenye labda unamtaka, alafu ukianza kuongea na hivi, yeye ni pesa anakuomba. For example, acha tuchukulie example. Msichana ameniitisha leo 15,000 anataka kufanya kitu. Si ndio? Nimemtumia. Tuseme kama baada ya kama wiki moja, mimi pia nipate, hata sijapatwa na shida, labda tu mimi pia ni fake. Nimuulize, nimwambie nataka issue kama ya 20K hivi. Ako in a position ya kunipea.
Sasa wewe hiyo ukiangalia scenario yako kumuitisha 20K ni kitu yenye uko in need of it ama ni ile kumjaribu uone kama ana uwezo wa
For example, niko in need of it. Unajua mimi nataka ule mtu mwenye ako, yani hizo downs zangu ako hapo.
Na kama hana hiyo saa.
Lakini pia unajua unaanza kuomba mtu kulingana na uwezo wako. Huwezi niambia, unajua pia namba one inakuanga in love, kama unapendana na mtu kumaanisha kitu wewe unataka, anafaa ajue kitu wewe unataka na wewe pia unafaa ujue kitu yenye ama anapenda, unaona?
Lakini ona kitu anataka. For example,
So hakuna vile utaanza kuitisha mtu 20K na unajua kabisa labda hakuwa anategemea labda wazazi, juu kama ni mtu mwenye hajaajiriwa, but kama ni mtu mwenye ameajiriwa na unaona hii ni end month, kumuitisha 20K ina make
hiyo iko sawa. Kuna ingine,
Anaweza kuwa nayo.
sense.
hiyo iko sawa. Kuna ingine hivi, uko na msichana for example kwa nyumba ama umetoka ni kutembea. Sasa unapata balance yako ameiona ni 100 surely. Ameiona. Unajua comrade, tukiongelea 100 inaeleweka. Mtu anaweza gonga na 100 hata one week inaeleweka. So unapata amekuona uko na 100 lakini mkipita huko kwa barabara unaelewa hizo vitu, oh, anashika hiyo, anashika hiyo. Alafu ukikataa ukimwambia hizo vitu labda hauta manage, anaanza kusema oh, I date mtu bro.
Lakini sasa unajua ndo tukasema aje before, unajua vitu kama hizo ndo zinafanya hata huyo msichana aanze kumiss mtu alikuwa naye previous.
Mtu aje.
Kuna vitu zenye ina depend vile the nini vile ile the picture ulikuwa umeonyesha huyo mtu kutoka mwanzo.
Unamtreat.
Mwanzo, exactly.
Sasa kama alianza ile time ulianza kumapproach, unampitisha tu hapo hivi ni makuku.
Bana.
Mmezoea tu mkitembea ma street, like unajua kuna vile nini kama sasa hivi nizoee, kuna time nilikuwa niko addicted na mtura, ikifika tu 7:30 nimetoka tu nimeenda, hata kama niko na 20 bob nasema eli nikule mtura, unaona?
Unaendea.
So like unajua ni kama umemake hiyo kitu imekuwa ni addiction kwake. So hakuna vile utaanza kumwambia ati leo niko na so, hata kama utamwambia atakuwa na feel that much comfortable nini.
Lakini pia mimi nataka niongelee wanaume. Wanaume hapa nje tuseme tu ukweli. Unaona hiyo issue imepata wanaume wengi sana. Yaani unapata msichana amekuitisha pesa, but in real sense deep down nimeitishwa tuseme 2000, si ndio? But in real sense niko na 1500.
Kama ni wewe utafanya aje?
So unamwambia amount uko nayo.
Hmm?
Juu kama ni mtu anakupenda atakuelewa.
Sasa basi wacha tuiweke hivi. Niko na 2000, umeniitisha 2000. Nifanye aje?
So unamwambia, "Babe, kwa sahii niko na 500 available. Si nikupea alafu utatafuta kwingine."
Like unaona chenye najaribu kubring hapa ni mwanaume kwanza, before upende mtu sana, jipende zaidi. Like kama uko na 2K, demu amekuitisha. Mimi what I can give, kama ni mimi, haifai ipite 1K. Ikipita 1K hiyo sasa nimeanza kufanya upuzi.
Maoni ya Omari hayo.
Inafaa ikuwe, in fact inafaa ikuwe a quarter of the money yenye uko nayo, a quarter.
Sasa mbona una date basi kama uwezi?
Unaona like unaona hizo instances zenye unasema, mimi naona that's where actually unapata hizo vitu za mtu kumisi mtu.
Yeah, unajua like
Ona hakuna vile mtu anaweza kuwa kufall in love na mtu alafu unaanza ku one side nini love, like wewe unajionyesha unajipenda sana kuliko mtu.
Exactly. Eh.
Ajua ni same like sasa kumaanisha wewe unaweza sasa aje vitu
Hawezi onyesha hiyo, unaifanya silent.
Unaona?
huwezi ficha. Kama kitu hiyo ndo really nini yako, huwezi ficha.
Huwezi ficha.
Huwezi ficha. Na kama mtu anakujua, hauwezi, like ushajua kuna ile naona kama ukiwa around within someone you love, huwezi pretend for long.
Na ndio maana kwa sports tunafanya hivi. Unaona player market value yake wakiweka 100. Kama timu hatuwezi kuja na 100, tunakuja na 70. That's why tuna bargain.
Lakini sasa competition ikikuwa juu inabidi tu, na kama unamtaka ile serious inabidi tu uweke hiyo pesa. Not unless kama player anataka kubali ingie kama Gyökeres vile alikuwa anataka Arsenal na pesa chache.
But unajua yani wanaume wengi wameingia kwa relationship mingi na wanaumia na bado wanalia kwa sababu ya kuogopa eti huyu dem na date ni mali sana. Unaona? Nikimwachilia hivi nini mabeshte yangu wataniona aje? Unaona? Hiyo ndio issue. Lakini unapata jamaa anaumia.
Unajua
Ukweli deep down ukiona huyu Hamisi, for example, si eti Hamisi ako sawa sahi complete. Unaweza pata Hamisi ako hivi, lakini yeye mwenyewe vitu zake akizichora hapa chini
Lakini unajua Messi ni mtu ako na mpenzi, hata anaweza
tutashtuka.
Eh, na amejipanga na ni watu wanaelewana.
prove hapo. Na ashajipanga. Hebu
Si mtu wa kujipenda kwanza, ni mtu ana consider pia, unaona.
ukiingia kwenye mapenzi,
Alafu
acha Messi aseme.
unajua kabla mtu mwanze kuingia kwenye mapenzi, huwezi patana na mtu leo na umjue tabia zake hii leo leo.
Ni ukweli.
Unaona?
That's why mimi napenda nikuwe na wewe marafiki kwanza.
Kwamba topic yetu ya leo ni kwamba how can missing your ex lover affect your current relationship. Na ukiwa kwa relationship alafu anze kumiss your ex, ile attention
Messi na umeniangalia sana.
ile attention
Ni kama amejua maneno yako kidogo.
Ameniangalia
ile attention yako kwa mwenzako, kama wewe ni mume na attention yako kwa mwanamke inaanza kurudi chini. Unaona, na ikianza kurudi chini, yule mwenzako ataanza kuona ni kama ameanza kufeel ile lonely. Unaona, na ikianza kufeel ile lonely, sasa unakuja sasa pale ambapo mnakuwa mnaanza kukosana. Unaona, na akianza kukuuliza, badala ya kuwa uongee ukweli, unaanza kukua mkali ama unajaribu kuzunguka
kwa mkali
Ficha ficha.
zunguka, unaona, ambayo hiyo inaweza fanya huyo mwenzako maybe aanze kukushuku, unaona, anaanza kusema "Ah, huyu labda anaanza kutoka nje," unaona.
nje ya ndoa.
Na ikifikia hiyo point sasa, ujue mnaanza kukosana, mara kitu kidogo mnaanza kitu kidogo hadi unaona maybe amepika chai haijaiva
Inaleta issue.
Unakuja unatoboa sufuria yote.
ama ameweka majani mengi, unaanza kusema kila siku napika tu hii chai hii.
Mambo tu ndogo ndogo inaweza kuleta tu issue.
Ama upate unapata unatumia chocolate anaweka tangawizi hiyo shida.
Kitu kadogo, lakini wewe unaona ni kubwa kwa sababu kitu kadogo naona ni kakubwa kwa sababu yani akili yako yani haiko
Anaweka ndimu kwa sukuma.
Iko tu kwa
kwa huyu, imerudi huko nyuma, unaona.
Hata inaweza fanya feelings shift, by the way. Uko tu hadi hiyo energy
Hadi
Hadi unaweza tafuta namba ya ule ex.
inaisha. Eh.
Lakini pia kuna hii kitu watu wanasemanga ati kuna yule favorite ex. Hii kitu pia naona ina affectingi relationship mingi. Maana unasikia ati kuna yule favorite ex, hata akituma tu hey, apate tu namba kutext yeye akwambie hey, ni mimi ni fulani.
Next message ni kukutana.
Like akisema tu hey ni mtu fulani. The moment tu anataja tu hiyo jina, everything yenye mlikuwa mnafanya hata kama uko kwa relationship, unapata tu
Nina shift.
Inashift.
zimeanza tu kukugonga saa kukuhit.
Yeah.
Na hakuna makosa yenye itafanyika.
Na huyo ni mtu.
Asikie within ako within the area yenye tuseme kama sisi tuko hapa Masai Mara, usikie maybe ame relocate kuja hapa Narok, akwambia, "Ah, mimi niko huku town, nakaa sijui huku town, ama niko hapa K24."
Ama niko K24 hapa.
Aje hivyo sasa ndo unaanza kupata, so unaanza kufeel like mbona huyu mtu anaanza kunitafuta, labda kuna interest anaweza nini, anaweza kuwa kuna.
Naweza tumia 3 minutes mmeonana.
Sasa mnaweza anza kama ile Omari alikuwa anasema ati wanachat wiki moja, once per week. Unaanza tu unapata leo tukutane, acha tuonane hata mahali fulani. Ndio hivyo unapata sasa hata kama uko kwa hii relationship kuna some attention umeanza
Memories.
Unaanza
kupeleka hii side. So unakuwa like una miss hata kama uko nayo, mkifanya kitu hivi, hata kama mnabusiana, alafu unaanza kukumbuka na fulani
Hiyo.
ama ile siku yenye mnakutana unapata kuna that moment yenye mna create, ile scene, ile the little moment mna have labda kukumbushana.
Hapo sasa.
So unapata uko kwa nyumba unaishi kwa fantasy huko hivi tu.
Una fantasize tu.
Uko
Hata upei partner wako attention anafaa kupata.
unaanza
Hiyo pia unajua ukiendelea hiyo kufikiria hivyo, alafu labda huyo partner wako ako distance kubwa, unaona? Kwa mfano uko Kenya, labda yeye ako Uganda
Swaziland huko.
Wacha tutumie Mombasa na Kitale.
ama Mombasa na Kitale hapo mtu anaweza fika tu. Tuseme tu labda uko Kenya,
Kuvuka boda.
Ni ile procedure, lazima utumie procedure ndio uvuke.
Oh, visa.
utumie procedure. Unafika point, unajua mafikirio mengi, ukiwa unafikiria sana, unafika point unaanza kuwa depressed, unaona stress zinakuja, unaanza kuangalia mtu ni wewe ulimchagua.
Hadi unaamka late.
Mtu ni wewe ulimchagua, lakini unaanza kuangalia, unaanza kujiuliza kwani hapa niliona nini?
Niliona nini huku?
Unaona?
Hapo unapatanga sasa mapenzi imeisha, like ile energy imeshift hadi.
Alafu unajua,
Imeisha kwa sababu gani? Unafikiria mambo ambayo yalipita badala ya uangalie
Ya ufocus na ya
unaona
ufocus na relationship ambayo uko nayo.
sasa. Ndio maana ukiingia kwa relationship unafaa kuwa umeheal completely.
Hata naona
yes.
Ndio uingie kwa relationship.
hata kama sio kuheal, like nimekuja kurealize labda kitu inaweza fanya unapata unaanza kukumbuka mtu mwenye unaanza kumiss mtu ulikuwa nayo. Ona vile umesema ile unafaa heal complete. Mtu unaweza kuwa una heal but at some point upate tena umerush kuingia kwa relationship. Unajua unaweza pata macho yako at some point inaweza kudanganya uone this is the person inataka. So ile kitu inaitwa love at first sight ikudanganye. Unaona?
Hiyo vitu siku hizi haifanyi kazi.
Sasa the moment
Hiyo vitu siku hizi sikudanganya.
Nakubaliana na Omari.
Ah, hizo vitu achana nazo.
like ona hata kama itakuwa love at first sight, like unapata umeharakisha, umekuwa ina hurry ya kuingia ati unasema sasa nimeheal, naweza anza kufanya, naweza ingia na relationship. Unafika unaanza kuangalia mtu hivi, comparison inaanza, like unaanza sasa una tense, mbona hizi vitu zinakuwa like hapa everything ni tofauti na hata kama nilikuwa nimeacha, ama unaanza kusema mbona ile healing process nilikuwa niko sawa, lakini tena kwa healing process unakumbuka ukiwa healing process ulikuwa una take time kusahau yule mtu ulikuwa naye, na vile sema hata ili ni text yule mtu, hii kitu yenyewe mtu anipei, at least aanze kunipei ile hata kama ni attention nini and everything.
Na venye uliona kwanza.
Sasa Eric, unajua healing ni nini? Healing ni ku make sure umemsahau kabisa kabisa. Huwezi niambia tu umeheal nusu.
Kama unajua,
Unajua tumesema hiyo ndo tumesema kukuwa na favorite ex.
Kama hujasahau kabisa, meaning haujaheal. Unafaa
Unaweza heal lakini ukuwe na mtu favorite bado.
kama unaweza kumbuka bad day ndio utakumbuka, utasahau ex. Ni ngumu.
Unajua kukumbuka kusahau mtu.
Kuna vitu alifanya uwezi, yaani unakumbuka siku yenye ulizaliwa na hukukuwa unajielewa. Alafu sasa huyu ni mtu umempata ukiwa umejielewa, ni ngumu kumsahau.
Like by the way at some point unaonanga aje hakuna point tu mtu tunasema ati una heal ama usahau mtu.
Ni ngumu.
Sema tu ni ile hakuna vile utasahau mtu, like ni ile tuseme ni ile interest inaisha.
Feelings ziishe.
Alafu ni kama pia ni kama kusahau mtu ni kama ni kupretend huyo mtu exist.
Una pretend, just pretending.
Lakini si eti unasema ati nimemsahau sasa huyo mtu. Huwezi msahau.
Una travel kutoka Narok mpaka Mombasa. Hamisi, umekaa na ex wako kwa gari. Huwezi kumbuka, utakumbuka.
Unajua mapenzi hayaishi eti kwa sababu ama uachani na mtu kwa sababu eti amecheat ama amefanya mistake. Unaachana na mtu kwa sababu love ama feelings kwako zimeisha.
Zimeisha.
Ama zimekuwa hurt.
Kwa kumaanisha wewe akikucheat huwezi mwacha.
Zimekuwa hard. Si kwetu huwezi mwacha. Nimekwambia
Wewe jibu hiyo kwamba wewe kwa mfano.
feelings zikiwa hard na ile love uishe, hapo ndo mtu mnaweza achana.
Lakini wewe
Mtu anaweza kucheat lakini bado unampenda.
Wampenda.
Unaona? Huyo hamwezi achana.
na umeona, si ndio?
Na hamwezi achana. Kwa sababu
Sasa unaona
Sasa hapo ndo feelings zinakuwa hurt,
gani?
unaona vile tuna promote hizi vitu vile tunaharibu hapa nje.
Omari.
Si kuwa tuna promote.
Ukiona that should be the end of it.
Wajua kuacha huwezi amka Omari waamke leo useme unaacha mtu ati hivi. Unaweza sema ati unamwacha
Lakini Eric, sikia hii, umeona hivi.
in terms of anger.
Ndio maana nimekwambia nini, mapenzi yaishi kwa sababu ya kucheat.
Inaisha kwa sababu ile interest, love, feelings zimeisha.
And everything imeisha.
Sawa.
Unaona?
Haya, nimekubaliana nyinyi.
Unaweza kuwa mtu amekucheat lakini ukianza kupiga hesabu.
Haya, chukulia hii scenario. Chukulia hii scenario.
Mm.
Unatokea tuseme shule, for example, umeenda kutembelea demu wako, hujamwambia unakuja.
Mm. Mm. Mm.
Alafu unaenda unapatana na mtu ako on the process.
Mm.
Si mnaelewa?
Mm.
Alafu uniambie hizo stories zako za feelings sijui nini kufade nini.
Sasa nikuulize.
Wewe unawacha bwana.
Tulia, nikuulize.
Eh,
Ukiona feelings zimekuwa hurt na interest zimeisha ama bado?
hapo hiyo kitu mimi kama ni mimi.
Eh.
Hapo hivyo exactly.
Sasa ni nini kwako inakuwa affected?
Sasa
Is it like unasikia unamwacha ama ni feelings inakuwa hurt? Nini kwanza inakuwa affected hapo?
Unajua ndiye afanye kwanza hiyo kitu. Yeye alishaniwacha kwanza.
Ah ah, like achana sana yeye umemuona.
Tumekuuliza achana na Yesu, wewe umemuona. Si wewe unataka kumwacha.
So nini inakuwa affected kwako?
Feelings bwana.
Sasa si ndio hiyo?
Sasa si ndio hiyo? Ndio
Feelings.
Ndio hiyo.
nimekwambia mtu huwezi acha mtu, huwezi acha mtu
Ma feelings.
Huwezi kuja huwezi mwacha.
kama bado kuna feelings kwake. Na kama bado unampenda, huwezi muacha.
Huwezi mwacha.
Hiyo tena ndio ilifanya feelings zikakuwa hata yenye ikasababisha mkafanya nini?
Eh. Interest ikaisha, unaona?
Ikaisha.
So love haiishi eti kwa sababu umekuta mtu anacheat.
Kumbuka ni TVC 247, kipindi ni I Miss You
I miss you.
I miss you.
Show. Watu wanafunguka hapa, nimeona Hamisi anasema vitu ya ukweli tu.
Leo
Ni ukweli.
Surely imekuwa moto na Omari ndani ya studio.
leo lakini najua mada ni kama imechangia mpaka unapata mtu unajisahau unatoka nje ya mada. Ama ni ile
Unaanza kujiongelea sana. Naona mmefunguka.
sasa
Mimi peke yangu nimekataa kufunguka.
labda hapo kwa kufunguka, labda wewe ndio umefunguka. Maanake sisi tuna uzoefu.
Sisi tuko kwa mada,
Tuna uzoefu.
Kidogo aanze kulia kidogo, machozi yaanze kutoka. Kama ni wewe ulivunja moyo huyu kijana, tafadhali.
Lakini kama watazamaji wa TVC 247 waliweza kupata nafasi zile enzi za hapo nyuma kuangalia Andreas Iniesta venye anapiga pasi, wasichana wa siku hizi wanafanya tu. Ni ukweli.
Experience ya Omari ni kama imekuwa traumatizing kidogo.
Wanapiga pass. Wanapiga pass.
No, ni kama huu amekuwa imekuwa ni makosa kumweka kwa sports department.
By the way,
Hii mambo ni kama
Huyu amekuja hapa ako na
bila kusahau kuanzia Sunday kwenda mbele mimi niko tu sawa. But hapa hivi
MDM guys. MDM from Sunday.
mitandao ya kijamii yote Emmanuel Omari.
Ni kijana mzuri na anapenda football.
Yeah.
Unasikia hapa mambo ya mapenzi, umesikia akitaja Andrew Iniesta, wewe ushaisikia?
anaweza chambua.
Anachambua mpaka mapenzi kupitia mambo ya kandanda.
Soka.
Kwa hivyo kijana amefia, lakini siku nyingine usifunguke sana,
Kwa hiyo
Like sasa labda manake naona ni kama muda unaanza kutupa kisogo.
jaribu
Labda ukiangalia hasa now that tumesema kuna some of the things zinaweza fanya mtu akiwa in the current relationship amidst the ex lover. So ni vitu gani hata kama hizi vitu zikihappen in a relationship, do you think instead ya mtu, cause unajua kama uliacha mtu kumaanisha ni vitu fulani zilikufanya mpaka ukatoka hapo.
Ukamwacha.
So like going forward ni vitu gani zenye mtu anafaa afanye ndo at least hata kama una feel unakuwa hurt, is it that mtu anafaa ongeleshe mtu wake amweleze iko hivi na hivi ama fanya hivi ndo at least upate ni zitaanza ku withdraw ile attention from the ex lover arudishe.
Yeah.
Ni vitu gani hizi watu wanaweza fanya kwa relationship sasa zidraw hiyo mawazo from the past alete to the current na afanye mambo ikuwe sawa.
Kitu ya maana, kitu ya maana mimi naona ni kuongea.
Tukimalizia pointi moja moja.
Kama uko na issue, ambia mwenzako. Ukinyamaza hatajua. Yeah.
Na pia kama ulikuwa na vitu ambavyo ulikuwa ukifanya na mtu mwenye ulikuwa mkifanya hapo zamani ama ex wako, jaribu ku avoid hivyo vitu, kwa sababu kadri ambavyo unaendelea kuvifanya unazidi kumkumbuka zaidi.
Sasa mimi ukisema hivyo ni kumaanisha usipige mtu busu. Maanake ilikuwa
Sijasema busu. Unajua busu ni mmoja wa kila mtu
Busu iko kwa kila
ni requirement.
anaweza hiyo
Hiyo ni requirement ya maisha.
ni equipment ambayo ni inahitajika, unaona.
The strongest equipment in relationship.
Lakini pia wanasema busu ndo inafanya like ndo ina release feelings like huyu mtu anakupenda real like ndo everything.
Busu hadi pia kuhug mtu pia inaweza kufanya, unaweza kuwa uko na umechanganyikiwa, lakini mtu akakuhug ukasikia ni kama uko
Valentines.
Uko tu sawa.
sawa, umerudi ile laini yako.
Damu inachemka.
Mi naweza sema ni uheal kwanza before ingie kwa relationship ingine, juu kama umeruka hiyo process ya kuheal ukaingia kwa relationship, inamaanisha kwamba utakuwa unakumbuka bado hizo memories zitakuwa fresh kwa akili yako. Na pia ukiingia kwa relationship, make sure umekuwa friends na mtu before mwanze kudate, ndio akujue zaidi. Before ukiingia kwa relationship, akuwa anajua vitu unapenda, ajue love language yako, unaona, ndio usiingie pale mnakorofishana, inafika unakumbuka, oh, Ule alikuwa ananikissingi vizuri, huyu hanifanyi vizuri.
Bora asikuweke friend zone, ni vibaya sana mtu kukuweka friend zone na unampenda.
Sasa ndio maana mnajuana ndo mdate. Sasa mtu akiweka friend zone hamwezi date, unaona?
Mi kuna mwingine aliniweka friend zone and that was my intention. So unaona niliharibu hapo.
Ndio maana tukisema tukianza hii show labda tukupatanishe na mtu.
Ifai kuenda friend zone sana. Ni siku moja.
Huyo amekuja ni kama
Huyu unafaa ukujage kwa hii show zaidi. Unafaa ukuje zaidi zaidi.
itabidi utakuwa ukuje.
Labda nikimalizia mi kitu naweza sema ni kuwa like unaona mtu before ingie in a relationship, like understand kwanza nini unataka kwa relationship.
Yeah, true.
Unataka mtu to satisfy your demands ama do you need a lifetime partner?
Respect. Yeah.
Ama unataka ni mtu mwenye maybe akukeep busy with it, ama circumstance ati ni mtu mwenye now that niko Narok, now that niko Narok ati
Mi nataka
Kwa
nataka mtu mwenye ako
wacha mi niseme yangu before tujaenda.
availability.
availability.
Acha mi niseme yangu before tujaenda. Mi nataka tu mtu akuni make busy kuchat.
Okay. So huyu mwenye anataka kama hiyo
Ongea.
Guys,
Sitaki mambo mingi.
amtafute.
umesikia mtu Sunday anataka mumtafute. Ushasikia cha anataka.
Guys, it's respect peke yake na kuchat.
So vile nilikuwa nasema like ukiunderstand ile role yenye unataka kwa relationship na pia uelezee mtu mwenye unafaa kuenda umwambie na unaweza feel free umwambie mi maybe nimekuwa in a relationship hii na hii na hii ili happen. So kama unataka tukue hii kwa hii relationship hii na hii ndo nataka.
You should avoid.
Na kama hutaki, kama hata ukiona huyu mtu hataki kufuatilia, then unajua kama mtu atafuata vitu labda vitu zenye mnaweza kuwa mnataka kwa relationship zinaweza kumake uanze kuget your feelings out of that relationship.
Yeah.
Na kitu muhimu watu wapendane.
Nyeri wacha.
Nimekuwa wako Eric, hii ni Miss You Show, kwako mwenzangu.
Asante guys kwa kuwatch show yetu na tuna appreciate watu wenye interact na sisi huko kwa comment section, mwenye wana subscribe pia wageni, karibu kwa hii platform yetu. Na msisahau kushare guys, tuko on TikTok, Twitter, Facebook, mnaweza enda huko pia muinteract na content yetu. Mimi naitwa Purity, mimi ndio host wa hii show. Na yeah, tulikuwa na mgeni.
Emmanuel Omari hapa, ukiniangalia hapa nimekuja kwa Miss You Show lakini mimi na deal na sports sana. Jumamosi tutakuwa Mara Arena. Kwa hiyo mtegee sana.
Nami hapa nimekuwa wako Davis Hamisi. Nakumbuka, to find love it's easy, but it's not easy to find a true love.
Yeah, true.
He who
Exactly.
True.
finds a wife.
True. Leo amesema kitu.
Kwa ile verse inasema aje
True.
You find love.
tukimalizia? He who finds love finds a good wife, ama inasema aje?
Who?
He who finds hapo hapo mtazamaji
Kitu kama hiyo.
Angalia kwa Biblia sasa.
Asante, bye guys.
utamalizia kwa Biblia.
Ah, leo basi nasema who finds nini wife.
Bye.
Hamna haja tujiombe ulimi. Mtazamaji, hope umeelewa tunamaanisha nini.
Wasome Biblia kwa wingi, watakutana na hiyo verse.
Kwa heri ya kuonana hadi wakati mwingine ambao ni Jumanne.
Yeah.